Mkombozi. Uhai ulio nao si akili zako ndugu. Uhai ulio nao usidhani umwema sana. Uhai ulio nao si akili zako ndugu. Uhai ulio nao usidhani umwema sana. Kuwa mzima wewe, usidhani kwa ujanja wako. Kuwa mzima wewe, usidhani kwa ujuzi wako. Kuwa mzima wewe, usidhani umwema sana. Kuwa mzima wewe, usidhani mzuri sana. Yakupasa umtukuze Bwana, yakupasa umuhimidi Bwana, yakupasa umtukuze Bwana, yakupasa umuhimidi Bwana. Maishani mwako atenda makuu, maishani mwako atenda maajabu, maishani mwako atenda makuu, maishani mwako atenda maajabu. Oh. Tuhai, tuhai sisi kwa neema ya Mkombozi. Tuhai, tuhai sisi kwa neema ya Mkombozi. Uhai ulio nao si akili zako ndugu. Uhai ulio nao usidhani umwema sana. Uhai ulio nao si akili zako ndugu. Uhai ulio nao usidhani umwema sana. Oh, ni kwa neema, kwa neema, kwa neema. Oh, ni kwa neema, ni kwa neema, Usijivune wewe, usijisifu wewe. Oh, ni kwa neema, oh, ni kwa neema, kwa neema, kwa neema ya Mkombozi. Oh, ni kwa neema, kwa neema, kwa neema, Usijisifu wewe, usijisifu Neno lako. Asante kwa ajili ya mtumwa wako ambao umemwandaa. Nasi Baba tumeomba kwa wiki nzima hii tukiomba Bwana ukatupe neema ya neno lako la uzima. Tunaamini ya kwamba umewekeza akiba ndani yake, maana ndani ya vinywa vya makuhani Bwana umesema umeweka maarifa. Nasi Baba tuko mahali hapa kwa ajili ya kusikia maarifa yako. Baba, asante kwa sababu liko kusudi kwa ajili ya asubuhi ya leo, liko kusudi kwa ajili ya kila aliyeingia katika nyumba yako, liko kusudi kwa ajili ya mwanamke huyu, liko kusudi kwa ajili ya baba huyu, liko kusudi kwa ajili ya kijana yule, liko kusudi kwa ajili ya binti yule, liko kusudi kwa ajili ya mtoto huyu, liko kusudi kwa ajili ya mzee Bwana. Baba, asante kwa sababu sote tuko hapa kukusikia wewe. Nasi Baba tunajikabidhi katika mikono yako ili ya kwamba tuwe na utulivu na amani. Nasimama kinyume na yule adui ambaye hujihudhurisha kwa ajili ya kuhamisha mawazo na fikra zetu ili ya kwamba zisiweze kusikia neno lako. Tunafunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za mawazo ya shida na tabu tulizo nazo hazina nafasi kwa wakati huu Bwana, maana neno lako ni dawa, maana neno lako Bwana ndio kila kitu, maana neno lako Baba ndio liponyalo. Baba, tunaomba ukatuhudumie, hata yule aliyekuja katika nafsi ya kusinyaa, Bwana ukaihudumie sawasawa na wingi wa upendo wako. Yule ambaye amekuja na mahitaji yake Bwana, naamini ya kwamba amekuja kitaraji kusikia kutoka kwako. Baba, asante kwa sababu utalihudumia kanisa lako na neema yako itakuwa juu ya mnenaji, anene sawasawa na yale ambayo Mungu amekusudia. Naomba Baba, nikiiweka madhabahu yako ya kwamba Bwana ikanene, ya kwamba Bwana ikatuhudumie. Nasi Baba tuko mbele za uso wako tukiamini ya kwamba Mungu utakwenda kufanya hivyo. Naomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibu mchungaji kwa ajili ya madhabahu ya Bwana.
Nikusalimu katika jina la Yesu. Mlioko nje mnaweza mkaingia mpate nafasi ya kukaa. Na leo tunaendelea na ibada yetu na tunaendelea kuongea na Yerusalemu, lakini pia tunaongea na mataifa mbalimbali katika nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yeyote anayetufuatilia katika mitandao hiyo akutane na Injili iliyo hai. Ni na ujumbe kwako siku ya leo. Nitatumia muda mchache na baadaye tutaendelea na matangazo mengine ambayo ni muhimu pia, tukijua ya kwamba mbele na kongamano kubwa la waimbaji ambayo litafanyika hapa wiki moja tu baada. Kwa hiyo tutakuwa na matangazo ya kuweka vizuri mambo yetu kwa ajili ya kongamano hilo. Ni kuletea ujumbe unaosema Yesu huleta suluhisho kwa wahitaji. Andiko hili linapatikana katika waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka tutasoma mpaka mstari wa 16 kwanza tuone, na leo tutaenda kwa mstari kwa mstari. Kwa hiyo sitahitaji sana msomaji, labda kama mbeleni nitahitaji msomaji. Fungua tuende pamoja. Fungua Yohana sura ya 5, ni kitabu cha Injili ambacho kilikuwa ni kitabu, ni kati ya Injili nne ambazo ziko katika Agano Jipya, lakini ni Injili ya mwisho kabisa kuandikwa baada ya Injili zingine tatu, Luka, Mathayo na Marko. Ikapita miaka karibu ya 300 ndio ikaandikwa Yohana. Kwa hiyo ni Injili ambayo imemalizia kwenye habari za vitabu vya Injili, na mistari hiyo inasema kama ifuatavyo: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Yesu amemaliza kazi. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari inaelezea mambo kadhaa aliyokuwa anayafanya. Amefanya miujiza mbalimbali ya kuponya watu na kuwafungua. Sasa wakati huo ukafika na yeye aungane pamoja na Wayahudi kule Yerusalemu ambapo kulikuwa na sikukuu, na yeye akiwa kama Myahudi aliifahamu siku hiyo kwamba ni siku muhimu kwa ajili yake pia, akaelekea kule kwa ajili ya kuungana na Wayahudi wengine. Kwa hiyo ziara za Yesu, zipo ziara zingine ambazo alikuwa anaalikwa. Nakumbuka katika Biblia inamtaja alipotembelea kwenye msiba wa Lazaro, alikuwa amealikwa, alipelekewa taarifa na akaambiwa tafadhali ufike. Na lakini kuna maeneo mengine utakuta alienda kwa ajili ya mujibu wa sheria, alienda kwa sababu anahitajika na yeye kama mmojawapo wa Wayahudi, na ndio hapo katika sikukuu hiyo Yesu anaenda na yeye kama Myahudi. Na alipofika, tunaendelea na mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Katika maeneo hayo, mahali pa kuingilia lango kuu, kulikuwa na birika. Nimeangalia kwenye Biblia ya Kiingereza inataja kama pool, ili uelewe vizuri hilo birika, maana tukiichukua kama birika, utachukua birika la chai, utaanza kuwaza kwamba alifika kwenye birika la chai. Kwa hiyo nikuhamishe kwenye birika la chai, nikupeleke kwenye jambo ambalo linafikirika hata wewe unaweza ukalielewa. Ilikuwa ni kama pool. Wengi mmeona pool, kama hujaiona hizo swimming pool zile, basi hata yale majosho ya ng'ombe kuna na wengi mnayafahamu. Kwa hiyo kulikuwa na kitu kama hicho kimejengelewa kama bwawa fulani, lakini kilikuwa na matawi kama mataa. Na alipofika mahali pale kulikuwa na nini? Sasa tuendelee. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Wagonjwa walikuwa wamelala, amewataja vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Pale kwenye lile birika au kwenye poro lile kulikuwa na jamii ya watu wengi, imewataja hapa, lakini wote ni wa grupu kwenye grupu moja kwamba ni wagonjwa, na wote walikuwa wanangoja maji yachemshwe au yatibuliwe. Maeneo mengine nasema yatibuliwe. Jamii hii ilikwenda pale sio kwa sababu imefurahi tu kwenda, ilikwenda pale kwa sababu walikuwa ni wagonjwa. Na tukiendelea kuangalia Biblia inataja iliwakuta wagonjwa, lakini haikuona watu wanaowauguza. Watu waliopeleka wakawaweka mahali pale, huenda walisubiri siku ya kwanza, ya pili, baadaye wakawatelekeza, wakawaacha. Wale wagonjwa wakawepo mahali pale, na walikuwa wagonjwa wa kila aina. Tumetajiwa wagonjwa wengine walikuwa ni vipofu, viwete na waliopooza. Tuendelee na mstari unaofuata. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Walikuwa mahali pale wote wana nia moja na wote wanavumilia wakingoja malaika atakapokuja kuyatibua maji. Na kwa tafsiri nyingine ni kama kuyawekea Anapowekea wa kwanza anayeingia katika lile pool ndiye aliyepata nafasi ya kupona. Kwa hiyo dozi ya kupona ilikuwa imewekwa kwa ajili ya mtu mmoja, na wengi wamepanga. Hapakuwa na utaratibu wa kupanga foleni, nani aliyetangulia kufika. Wote wako mahali pale. Nikikupeleka tunaanza kukufikirisha, unawaona watu wanataabika, wako pale kwenye pool, lakini sio kwa sababu wanapenda, wanatafuta wapone, wafunguliwe. Shida ikikupata, haijalishi utakwenda mahali popote pale kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako. Rekebisha hiyo maiki. Niliona hata waimbaji walipokuwa naimba ilikuwa inakata. Sasa fundi mitambo, angalia vizuri tusiharibu ibada. Wako kwa ajili ya kusubiri Bwana akishuka malaika wapate kupona, lakini ni jitihada ya kila mmoja atakayewahi kuingia. Ndio ilikuwa design ya uponyaji huu, ilikuwa ndio utaratibu. Kila jambo wanawekea utaratibu, waliweka utaratibu huo na haukukiukwa. Na walipomwona ameingia mmoja, basi wengine walisubiri tena. Hivi lugha ya kusubiri, ukiambiwa usubiri na hali na matatizo inaumiza, lakini waliendelea kuvumilia, wanaendelea kuvumilia. Siku inapita wakingoja malaika yatibue maji, inapita, bado wako katika mateso yale yale, lakini wanatazamia kwamba siku moja nitaingia na kupita na kupokea uponyaji. Mstari unaofuata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Kati ya wale walio labda wamechelewa kuoa au kuolewa, lakini ni umri wa mtu mzima, lakini yuko katika mateso miaka 38, na hatujui alipofika mahali pale alikuwa na muda gani wakati Yesu anafika. Haijasimulia ya kwamba alikuwa na wiki ngapi yuko mahali pale kwenye pool, lakini sifa inasema ya kwamba alikuwa ni mgonjwa ambaye hajiwezi, na hajamtaja kama ni mtu aliyeparalyze, aliyepooza. Lakini ukiangalia katika mafungu ya watu ambao aliwakuta, unaweza kumpeleka kwenye kundi la kupooza, maana mwenye kupooza hana nguvu ya kujisaidia yeye mwenyewe asimame na kuingia kwenye puli. Lakini inamtaja alikuwa na miaka 38, yuko kwenye mateso, anapita pagumu, ndugu zake wote wamemwacha. Unapopita kwenye magumu, hakuna anayesimama kama ndugu tena. Watu wanaanza kukuombea ufe ili wapumzike. Wengine hata mume na mke, akimwona mwenzake ameugua muda mrefu, anaanza kuwa na maombi ya moyoni moyoni, ajaondoka tupumzike. Lakini si kama Yesu anavyotaka. Mwana wa Mungu, hata kama uko katika mateso ya miaka 38, bado anakuangalia ya kwamba siku moja utafunguliwa, siku moja atakuweka huru. Ndugu zako wamekata tamaa juu ya matatizo yako, na yamkini hata wewe umekata tamaa, unawaza juu ya kujizuru, unatamani ufe. Yesu anasema yeye atakuweka huru. Ni mpaka mafuta ambaye yuko mahali hapa kutufungua. Haijalishi miaka unayopita katika mateso haya. Huyo ndugu yuko katika mateso ya miaka 38. Hebu tuendelee. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yesu akafika akamwona ziara yake, anaenda kwenye sikukuu ya Wayahudi, usipoteze lengo, lakini hataishia kwenye sikukuu.
Akajua ya kwamba ana miaka ya kutosha katika ugonjwa huo, alifahamu. Yesu anajua mapito yako. Jirani yako yawezekana una shida ambayo hujamwambia, lakini Baba wa mbingu anakufahamu. Mapito unayopita ni magumu, wakati mwingine unalia peke yako, lakini Baba wa mbingu anakuona, anayajua mateso yako, anajua jinsi unavyoumia. Na watu wengine waweza wakajua kiwango cha maumivu yako, lakini Baba wa mbingu anajua. Yesu akurehemu asubuhi ya leo. Yesu akurehemu, uwe mmoja wa wale aliokutana nao pale kwenye puru. Mungu wetu asifiwe sana. Tuendelee. Oh. Yule mgonjwa akamjibu, mstari wa 7, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Alijaribu kujitetea, amesema ya kwamba umeniuliza swali zuri kwamba unataka upone. Anasema nitaponaje? Unaniona hali yenyewe nilionayo, sina mtu wa kunisaidia na kuniweka kwenye birika linapotibuliwa. Na hapa hakuna utaratibu wa kupanga foleni. Tunapanga foleni hospitalini, hata wakati mwingine foleni zinachakachuliwa, lakini tunapanga foleni. Lakini hapa kwenye birika hapakuwa na utaratibu wa kupanga foleni. Mwenye nguvu ndiye anayetumbukia, aliye na ugonjwa ninakumpeleka birikani ndiye anayefanya hivyo, aliye na msaidizi anafanya hivyo. Anasema sina mtu wa kuniweka. Inawezekana hata wewe huna mtu wa kukusaidia, hata watu wa kanisani hawako tayari kukusaidia, ndugu zako hawako tayari kukusaidia. Yesu anasimama karibu na yeye, hata kama ndugu zako hawako kukusaidia, lakini leo nataka ufunguliwe. Mungu wetu asifiwe. Yawezekana unapita katika magumu, hata ndugu zako hawako tayari kukusaidia. Unapita kwenye nyakati ngumu za kiuchumi, ndugu zako wanakuangalia, na yenyewe inawezekana ni ugonjwa kwako, uchumi wako ni mgumu, watu wanakutazama, umejaribu kujikwamua lakini huwezi. Unahitaji mtu wa kukusaidia aliye sahihi, naye aliye sahihi ni Bwana Yesu. Atakusaidia hata katika uchumi wako, atakusaidia katika mapungufu ulionayo, maana yeye anajua tangu uchumi wako ulipoyumba alijua, tangu ndoa yako ilipoyumba alijua. Aliye sahihi wa kuitengeneza hata ndoa yako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee katika mstari unaofuata, mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Haleluya! Yesu anamwambia, hajaanza kumhoji mengi, kwa nini unasema huna ndugu wa kukusaidia? Yeye akaona ya kwamba ni kweli anayosema, ni kweli hana mtu wa kumsaidia, lakini natamka rasmi, simama uende, jitwishe godoro lako. Mungu wetu atusaidie sana. Unapita katika magumu gani ndugu yangu? Unapita katika changamoto gani? Yesu amepakwa mafuta ili wafungue na kuwaweka huru waliofungwa katika vifungo mbalimbali. Katika mapito ulionayo, mtazame Yesu ndiye aliye sahihi kukusaidia. Mtazame Yesu ndiye aliye sahihi kukuhudumia. Ndugu wanaweza kukuacha. Unasoma shule, ndugu wanaweza wakarudi nyuma, kwa sababu hawajui matokeo ya shule, utafaulu Utapata kazi, wanarudi nyuma, lakini Yesu anakuona unapopita katika mapito haya. Yesu yuko tayari kukusaidia. Inawezekana ndio mahali ulipo kwenye pulu lako umekaa unangoja tende muujiza. Kuna watu wanasoma kwa shida, wanasoma wakingoja muujiza. Mwambie Yesu aliye sahihi kwa ajili ya muujiza wako. Mungu wetu asifiwe sana. Amemwambia habari hizo. Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima. Ni habari njema hizo. Akawa mzima, hakuishia kumwambia, halafu akaendelea kulala, akamwambia, na mara hiyo yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa siku ya Sabato ya siku hiyo. Yaonekana ndugu zake walikuwa na uwezo kidogo, maana alikuwa na kagodoro, lakini hata hivyo hawakuweza kukaa naye miaka yote 38 katika mapito hayo. Tunapita katika mapito magumu, tunapita katika wakati wa kusukwasukwa na kuangaliwa, imani zetu zinachekechwa, lakini Yesu ndio tunayemwangalia ambaye ana majibu yetu sahihi. Siku moja nakumbuka ya kwamba siku moja tuko katika mahali fulani nikiwa nafanya kazi, nataka kusema habari Yesu anapofanya kazi na jinsi ambavyo tunaweza tukafanya kazi, kwa sababu Bwana amepaka mafuta ili tufanye kazi zake. Wakati huo tukiwa tunafanya kazi, mara nikaitwa nikaambiwa, hebu njoo katika chumba hiki asubuhi sana, kuna bundi yuko ndani, na bundi mnajua akianguka hata nyumbani, hata ninyi mliookoka wengine watahama nyumba kwa muda kidogo ili atoke, wengine wataita wana maombi ili watu waiombee nyumba. Lakini kumbuka ya kwamba kazi alizozifanya Bwana Yesu leo unaweza ukazifanya na zaidi ya hizo. Wewe ni mpakwa mafuta, maana ndipo tunapohubiri hata habari za huyu aliyefunguliwa leo. Yesu tunalitumia neno lake kwa ajili ya watu wengine wafunguliwe, watu wengine wawekwe huru. Maana hata sasa tunapohubiri habari za huyu aliyekuwa hawezi miaka 38, tunahubiri kwako tukijua ya kwamba Yesu mahali hapa yuko tayari kukuhudumia katika mapito ulionayo, maana Bwana ametupaka mafuta tufanye kazi. Nilipoitwa nikamwangalia yule bundi, yawezekana alitokea njia tu akaingia huko, amekaa kwenye stuli mule kwenye chumba cha daktari, na manesi wamezunguka wanasubiria kuangalia mtafanyaje. Baadaye nikaona sasa huyu hata kumuua tunamuonea, kaja hapa huenda kwa bahati mbaya. Nikaenda nikamgusa hivi, nikamtolea kwenye mlango, akaamka akaondoka. Sasa wakasubiria kwamba yatatokea mambo gani. Nikawaambia sisi ni wapakwa mafuta, hawezi bundi kufanya lolote juu yetu. Wakasubiria siku ya kwanza, ikawa gumzo tu. Nasema sasa tusikilize kesho, na kesho nipo kazini, nisubiri kesho, na kesho nipo kazini. Nikaendelea, ni kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Kuna watu hapa tunakaa katika miji yetu kwa hofu kubwa, hofu imetanda, lakini tuone mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Ameponywa siku ya Sabato na ameambiwa jitwike godoro lako. Akapita mtaani anajitwisha. Wakaanza kumhoji, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umevunja Sabato? Mstari unaofuata akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima Jitwishe godoro lako. Ni yeye yule aliyeniambia ya kwamba jitwishe godoro lako. Anasema huyo ndiye aliyesababisha nibebe godoro lako. Mtu alikuwa anamfahamu hawezi. Yawezekana walipita pale wakamwona, yawezekana wakamshangaa, na wengine walimpa viseti wakapita, lakini anafunguliwa, wanaanza kumhoji. Yuko Mungu atakayekusaidia. Nyumbani kwako watu wanakutazama, lakini upo wakati utakapoinuliwa, mateso yako yatakapopita, ndipo wakati watakapoanza kukuuliza, kwa nini hii unalifanya? Unalifanya kwa sababu Bwana ametenda mambo makuu ndani yako. Kuna watu wanamchezea Mungu kwa sababu mambo aliyowatendea ni makubwa, kwa sababu Mungu aliyowatendea ni makubwa. Kuna watu wanashuhudia nyumba kwa nyumba, wanashangaa watu, hivi wewe unawezaje kwenda unashuhudia nyumba kwa nyumba? Ni kwa sababu Mungu amefanya mambo makubwa juu yao. Mungu wetu asifiwe. Unapotendewa jambo kubwa huwezi ukatulia. Unapotendewa jambo kubwa huwezi ukatulia. Hebu tuone tena. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwishe godoro wewe ni nani? Swali hilo linajibiwa hapa. Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Aliyemtendea muujiza hakumjua, alijua tu aliyemwambia inuka, muujiza wake alipopokea akaondoka. Lakini ni Yesu. Hebu tuone mbele yake hapa. Lakini mstari wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yesu anaingia katika hekalu, anamkuta yule mgonjwa aliyefunguliwa, ndiye anajitambulisha kwake, anamwambia. Alipomwona Yesu akatambua ndiye aliyemfungua, lakini anamwambia Yesu masharti ili uendelee kubeba muujiza wako, enenda usitende dhambi tena. Huyu alifunguliwa wakati anangoja muujiza wake miaka pale kwenye puru. Wewe umengoja kwenye puru lako, huenda ni dini yako, huenda ni katika familia yako, uko kwa ajili ya kungoja muujiza wako. Umengoja vya kutosha, miaka imepita, miezi imepita, na wakati mwingine umekata tamaa, maana huoni msaada wowote ule. Nataka nikurejeshe sasa kwa Bwana. Nataka nikuunganishe na aliye na jibu lako. Nataka nikuunganishe na Baba wa mbinguni ambaye ana jibu yake ya kutosha. Mwanadamu anaweza asiwe na jibu, lakini Baba wa mbingu analo jibu. Bwana apate kukutana na haja yako. Bwana yaone mateso yako. Bwana yaone mapito yako. Inatosha, inatosha mahali ulipofikia, na wala usijizuru, maana yuko Mungu anayetengeneza upya tena maisha yako. Wapo watu waliopita katika mateso. Yesu alipofika mahali pale alibadilisha. Yesu alipoingia katika harusi ile ya Kana, uwepo wake tu peke yake ukatikisa, maana walipopungukiwa vile vinywaji wakamwendea Yesu wakijua ya kwamba anaweza kuwa na jibu la kusema. Aliwaambia, akawapa maelekezo namna gani vinywaji vingi ambavyo ni vinywaji vizuri, akatatua tatizo hilo. Na hata alipofika katika msiba wa Lazaro, alipofika Usihame, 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 maana yuko Bwana atakayekutetea, hatakuacha kama ulivyo. Usihamishwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yawezekana umeweza kuhama maeneo unayofanyia biashara yako kwa sababu unaona kama kuna kitu umechezewa. Baba wa mbingu yuko kwa ajili ya kurejesha tena upya. Ataitengeneza biashara yako upya, atatengeneza fursa zingine mpya kwa ajili yako. Yesu asifiwe sana. Hakika mtu anapopita katika mateso, acha wewe ambaye hauko katika mateso hayo, unaweza kumwangalia usimhurumie, lakini moyoni mwake anaumia, na tunatofautiana. Mwingine anaumia hata kifeli mtihani, mtihani tu wa kawaida anaumia, nalia. Mwingine kama anahangaika, amezoea kuwa wa kwanza au wa pili, siku akiwa watatu wa nne, analia. Nayo ni mateso hayo anasikia, kwa sababu anatarajia aone Mungu anatenda pamoja na yeye. Tunapita katika mapito ya tofauti tofauti, lakini suluhisho letu ni kwa Yesu. Ni Yesu pekee, na tumbebe Yesu kama alivyo, ili aweze kutusaidia hata katika changamoto zetu. Tusisubiri tu madhabahuni, tusisubiri tu katika mikutano, tusisubiri tu wageni. Wewe mwenyewe pambana, mwambie Bwana katika mapito ulionayo, Bwana akufungue. Wengine hata kazini ikitokea dhoruba, mtu anaanza kutafuta mhubiri au waombaji. Wewe ni mwana wa kanisa, Bwana amekupaka mafuta toka ulipokiri ya kwamba mimi nimeokoka, nitakufuata Yesu. Bwana kaachilia mafuta juu yako. Uko tayari kuliambia pepo moja, uko tayari kuliambia majini toka. Unaanza kutafuta msaada. Mimi wanaambia maeneo ya kazini kwangu, nikiona ugonjwa uelekei auelekei na vidonge, naambia wewe, twende mahali sasa tujaribu kufanya kitu kingine. Siku moja nilikwenda kumbe sasa ndio ninataka nichukue muda mrefu kwenda, kumbe nina pepo. Sasa ikageuka hospitali ikawa tunakemea. Bahati nzuri nilikuwa na mpendwa mwingine wa pili, alikuwa anaitwa Mama Chanai. Nikamwambia ndugu yangu, kumbe amekumbuka njoo. Tukaanza wengine wako nje, tukaambia mkisogea tutayaruhusu yaje kwenu, wakakimbia. Hata maeneo yako ya kazini kuna suluhu ya Yesu ipo. Maeneo yako ya familia kuna suluhu ya Yesu ipo. Yesu yuko mahali pale, na mahali alipo Yesu kuna suluhu. Matatizo yako mwambie, anamwambia sina mtu wa kuniweka nikaa. Ni sahihi kabisa. Kama nikujibu maswali akasema ni kweli, umesema na kweli hutapata, kwa sababu ndugu zako wamekususa na waliopo mahali hapo na wao wanataka waingie, huna wa kukusaidia. Tunakaa katika mazingira haya, hatuna wa kutusaidia, lakini Yesu tunaye. Mahali popote Yesu tunaye. Wakosekana wa kutusaidia, lakini Yesu tunaye. Nampenda Yesu wangu. Tukayaamuru yakatoka hayo, na wakijua ya kwamba unatembea na Yesu, unatembea na suluhisho la matatizo. Maana ukiwa na Yesu unalo suluhisho la matatizo ya wengine pia, unalo suluhisho kwa ajili ya familia ya wengine pia. Watataka ufike kwao ili iwe suluhisho. Wapo ndugu wengine mliofika kwenye, umeenda ugenini tu, ukafika familia ukaikuta imejaa mambo ya giza, lakini unapoingia mahali pale wanaanza kuiona nuru, na wewe unaanza kubaini hapa kuna nguvu za giza, kuna mazindiko. Kila unapoingia kuomba, unaomba Mungu, asante kwa kunipa Yesu yuko ndani yetu. Nikaitwa siku moja kwenye hospitali moja, tukaenda na mwenzangu, tulikuwa pamoja naye kwenye pale chuoni. Nilipofika nikamkuta mama aliagiza kwamba niitie walokole, akatumia neno hili. Na chuoni wanawajua walokole, ukifika ukajificha, wewe mlokole sio mlokole kweli. Mlokole ukifika chuoni, chuo chochote, wataanza wao wenyewe kujua kwamba wewe mlokole, hata kama hujawaambia wao wenyewe ndio na mimi namalizia. Wengi wakufika kuimbia mchungaji, wewe mchungaji, naambia wewe wasema, ila nampenda Yesu, nimeokoka. Sasa ameanza yeye mwenyewe, mjitambulishe sasa. Huyo anayemwambia na yeye ataenda kutangaza wengine. Ah, jamani, hapo tumevamiwa na walokole bwana. Chuo chetu kimevamiwa na walokole. Nasema sawa, lakini mtanitambua siku mtakapovana na mapepo. Wakabana siku moja tunasoma story, wakabana wanawake walikuwa na bweni lao. Yanafika mapepo yameshika na wachawi wanashika vitanda, wanaanza kuchekecha hivi. Wakianza kuchekecha wanalia wote. Lakini kule kwenye bweni la wanaume tuko salama, maana wapakwa mafuta tupo, tulio na suluhu tupo. Wakanitafuta, nikawaambia sasa niruhusu nitembee kwenye vyumba vyenu, kama mna chupi mzifiche, kwa sababu tutapita kuomba kwenye vyumba vyenu. Tutapita na wenzangu tuliookoka, tutaomba. Pita tu mchungaji, tukapita tukaomba. Kama tumeomba, lakini muangalie msiendelee kutenda dhambi. Mlikuwa mnavushwa na wanaume huko, mwache dhambi hiyo, na wachawi hawatakuja tena. Tukawa suluhisho kwa ajili yao. Nimeitwa hospitali moja, tulipofika tukamkuta mama mtoto anaumwa kiasi cha kukata roho, ameagiza walokole awapate wapi. Mungu ametupa neema, tuko mahali pale, tukaita tukafika. Wakati tunamwombea yule mama, tunaombea yule mtoto, tukijua ya kwamba roho ya mauti hapa iko karibu, maana sisi tumeitwa ili tuwe suluhisho. Tunaanza kukemea, toka ile roho ya mauti. Baadaye tunamwona mama yamepanda mapepo. Kumbe ndio hapo nilijifunza, ukiona omba utajifunza mapepo yaliyo. Yesu alipofika akamwambia, wataka nikufanyie nini? Wataka upone? Kasema sina mtu. Jamani, tunakaa katika mazingira ambayo unapopata magumu watu wanasambaa, hawako tayari kutusaidia, lakini Yesu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Naomba tusimame, naomba tusimame.